Kama nilivyokujuza mwanzo kwamba leo nitakuwa na mtu mzima Abbyskilz, ma wide skills, mautunde bana. Ni muda mrefu sana kidogo. Maria. Du. Niaje?
Bwana mzuka.
Mambo yanaenda mzee.
Na namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kama kawaida.
Alhamdulillah.
Eh bana, muda mrefu sana.
Ni kweli.
Toka Maria ngongongo, muda mrefu, muda mrefu.
Katikati nimetoa nyimbo mfano wa mapenzi, nipo na dada yangu Abezuu, nikatoa basi choka lako.
Yeah. Yes.
Unaona kama kidogo nikaa niko chimbo najipanga kutokana na muziki umebadilika, unaona nafasi zipo, nikaa nimetulia na ndugu zangu kina Ali Kiba, Mr Blue, ili kupata vitu vizuri zaidi unahitaji kidogo utulivu mzuri.
Okay. Yes. Kwanza najua yani unajua yani kwanza kabadilika Abbyskilz bwana. Umeona umenenepa vitu vingine kama hivyo hapo. Tukumbushie Maria.
Nimekosa nini?
Ehe.
Nimetenda kipi?
Ehe.
Kisa umasikini, oh, baby unitaki.
Yes.
Moyo wangu unausumbua babe, kitu gani hujapata? Umeondoka umeniachia watoto Maria.
Maria naumia.
Mimi bado ni wake, sitaweza kumkosea. Ingawa mimi bado ni wake, sitaweza kumkosea. Ingawa mimi bado ni wake, sitaweza kumkosea.
Okay, Abbyskilz, huenda kuna mtu ambaye yani hajafahamu vizuri mziki wa Bongo Flava. Kuna watoto ambao bado yani hapa karibuni hawajafahamu vizuri mziki wa Bongo Flava tangu umeanza kipindi kile, mimi wewe, yeah, ni muda mrefu. Wewe Ali Kiba na Mr Blue mkoje?
Kwamba ndugu yako sio mpaka uzolee tumbo moja. Kutokana na baadhi mlivyokuwa mmekaa, mmeishi pamoja, upendo wenu, ukarimu. Mimi nashukuru, najivunia kwa wale mabwana Ali Kiba na Mr Blue, na waheshimu wananiheshimu.
Okay.
Mimi kwa kwao ni mkubwa wao. Unaona, najivunia tumetoka miaka mingi kabla hata sanaa, yani kabla hata sanaa hii.
Yeah. Umewalea baba, umewalea.
Unaona bana, way back tumekaa wote vizuri mpaka hivi leo.
Yeah, ni kweli. Yes.
Na pia najivunia wanafanya muziki wao mzuri, wanafanya vyema katika Bongo Flava hii.
Ah, okay.
Na wao pia wakakana, haiwezekani. Mbona jamaa mkali ametusaidia sisi.
Ndio. Okay.
Unaona, ndio tukawa tumekaa chini ili kuchambua kitu kichafu kuweka kisafi. Na tumepata kitu kisafi, tumewaletea zawadi.
Sasa nataka kujua attention za Ali Kiba na Mr Blue baada ya kuambia jamani wadogo zangu kaka yenu mimi ndo narudi katika game. Walikwambia kitu gani kuhusiana na game la muziki wa Bongo Flava kwa hivi sasa?
Sababu ni project ya kwao ambayo ina timu kubwa. Hii project hii ambayo ya Verina, yani kuna misumari ambayo project baada ya project, jiwe baada ya jiwe. Maandalizi haya sio ya leo, yaani maandalizi haya ni ya muda sana, ya muda mrefu haya maandalizi, sababu sio kama mtu kaja akakurupuka.
Muda mrefu.
Hii project ambayo imepangwa ni ya muda, na wao wenyewe ni muda sana, tangu 2014 kitu kama hicho.
Imechukua muda gani?
Yeah.
Muda mrefu. Avelina bado inapangwa, inapikwa.
Na no, ni project, nyimbo nyingi zipo ambazo zimerekodiwa kama kamati kama kamati, unaona bana, sababu kuna nyimbo nyingine ya pili video haitashutiwa hapa, itashutiwa nje.
Okay. Okay. Sasa nataka kujua mchakato mzima. Unajua mimi nafahamu kwamba wewe ndio umewasukuma Ali Kiba, Mr Blue, tunafahamu hilo kwamba kwa hatua ambayo umefikia mchango wako pia unaonekana, hata kama ulikuwa ni team, ushauri wako katika namna moja au nyingine, zile collab na vitu vingine kama hivyo ambavyo zimesababisha mpaka wenyewe umefika hadi pale. Wanatoa support kiasi gani katika hii?
Hisani inakwenda kwa hisani siku zote, unaona, hisani inakwenda kwa hisani. Unaona bana, wale watu hawana shida kwangu na mimi sina shida nao, tuko pamoja vizuri kabisa.
Okay. Okay. Yeah, kwa kipindi ambacho umerudi Abbyskilz, game la muziki wa Bongo Flava limebadilika. Imekupa stress zozote?
Hakuna, mimi bwana muziki bwana, nafanya mpaka live band. Wala hainisumbui kabisa.
Kweli?
Hainisumbui kabisa. Mimi nafanya muziki mzuri siku zote unadumu. Ukipiga Maria hapa, ukipiga mimi nayo hapa, kama imetoka leo.
Yeah, nilikuwa namsikiliza Mr Blue akaniambia bwana, unajua zile shangwe za wadau zile bwana ni vitamini tosha yani.
Yep.
Ni furaha kubwa. Sasa ukiona msanii hajatoa ngoma, ndio maana mara nyingine unachukua hatua kujiingiza katika matumizi ya madawa kulevya, anaenda kwenye starehe ya pili.
Yep.
Wewe kwa upande wako unaichukuliaje?
Mimi nashukuru Mungu, namshukuru Mungu.
Yeah.
Vitu vingi nimeviona mpaka leo na mtoto wangu mmoja miaka 8 wa kike Shani.
Okay, yeah. Hongera bana.
Nashukuru Mungu kwa hilo kwamba sijapitia vitu hivyo, na Mwenyezi Mungu azidi kunilinda hivyo hivyo.
Yes. Yeah, vizuri.
Mara ya kulevya.
Okay, tuko na Abbyskilz. Leo ametutia ngoma mpya inaitwa Avelina bwana, ambayo imefanya mtu mzima Ali Kiba RK4 na mtu mzima Babylon Mr Blue kabisa, right?
Velina, Velina. Mr. Untouchable.
Simba. Acha nimchokoze. Okay, sawa. Sasa Abbyskilz umerudi.
Yep.
Tutegemee nini sasa? Hii Avelina tayari, kichupa tayari, audio kali. Kwanza hongera bana.
Nashukuru sana, asante.
Audio kali, yani hujarudi ile kwa labda umepanic brother, umerelax. Umeona bana, yani umerelax kwamba yes, sasa brother mimi narudi, nahitaji kuonesha. Sasa tutegemee kwamba hizi hatua kuna ndo gari tumeshawasha tayari au itaisha mafuta baadaye?
Ndio maana nakwambia project bila project, kwa sababu mimi natunga usiku na mchana. Ukiniwekea beat, nikipenda nitakuandikia hapo hapo nyimbo nzuri.
Okay. Yeah, tuzungumzie Avelina. Umemzungumzia Avelina kiaje katika ngoma?
Avelina kama Kipemba namtuma kwa Konso. Avelina, Avelina mwambie Konso atulie. Konso ni mpenzi wangu.
Konso.
Kwa mimi nilikuwa na matatizo kidogo na Konso. Kipemba wangu ni Avelina namtuma. Kamalize shughuli, mimi wa kwake yule. Maliza mapema pale. Si unajua Avelina ni Wapemba.
Nimeshamwelewa kwamba Avelina kumbe ndo anatumwa.
Namtuma Avelina.
Kwa
Avelina, Avelina mwambie Konso atulie.
atulie.
Ya.
Anafikisha ujumbe sasa.
Mimi ni wake, sitaweza kumkosea. Hata kama nilikuwa nimemkosea, yule ni wauba wa moyo yani. Wewe wauba. Afu ndo Abidana anampigia wewe moyo wangu, wewe kidani changu.
Tuendelee. Yes. Ehe.
Razizi ni mwanamke ambao wa moyo wangu mimi.
Wewe. Yeah.
Wewe Razizi wangu, nia yao waharibu pendo.
Okay. Oh.
Malizia wewe mtu mzima.
Mwambie Kuso atulie, Avelina, Avelina, mwambie Kuso atulie, ingawa mimi bado ni wake, sitaweza kumkosea. Ingawa mimi bado ni wake, sitaweza kumkosea. Ingawa mimi bado ni wake, sitaweza kumkosea. Ingawa mimi bado ni wake.
Pia kichupa fanya Pablo.
Yeah.
Tunafahamu uwezo mzuri wa Pablo. Location yake.
Yeah, ile location bwana, kuna mtu mmoja anaitwa Junior Kangungu na mshikaji mmoja anaitwa Kasimu Wandungu, ndio alikuwa anafuatilia mipango yote, na mshikaji mmoja anaitwa Pai Pai pale Tachoga. Alikuwa anafuatilia sehemu zote. Yaani hizo sehemu kiukweli mimi mwenyewe nilipokuja kuonyesha kwenye picha nikasema da, hizi ziko clear.
Okay. All right. Okay.
Niwapongeze wa mabwana, wamehangaika sana kwa hizo sehemu.
Shout out mingi mingi kwenu wote ambao mmehakikisha kwamba mtu mzima Abbyskilz sasa amerudi, ameshawasha gari, naambia ila itasimama. Yaani ni mwendo mpera mpera. Abbyskilz umetaja kwamba kuna project nyingi nyingi sana. Unajua umenishtua kidogo.
Yep.
Ningeshtua kwamba huenda hatujategemea haijakaa vizuri, Avelina akafuata mwingine, akafuata mwingine. Ya project gani kubwa nyingine ambazo unafikiri umezipanga sasa hivi?
Mimi kwa mengine siwezi kuyasema sababu siruhusiwi kusema kwamba project yote ambayo anaisimamia Alikiba Farid na Mr Blue, ambao maandalizi yao makubwa wenyewe wameyapanga, na nafikiri baada ya Avelina kuna kitu kikubwa kitatokea katikati.
Kidogo tu, kidogo tu kidogo. Okay.
Baada ya Avelina.
Tuzungumzie sasa nje ya collab Alikiba na Mr Blue. Kuna mchango wote wa mtonyo ambao wanawekeza nani?
Hicho kinachofuata. Hicho ndio kinachofuata kaka.
Ya bana, shout out kwenu Mr Blue na Alikiba.
Alikiba.
Yeah, nafahamu kwamba kuna neno moja ambayo umetumia mara ya kwanza inarudi nini na nini? Sio kesi.
Usijali.
Sasa Abbyskilz, kuna watu ambao wakisharudi katika game, kwa mfano sasa zetu wanazishatua. Wewe kwa upande wako umejipangia. Najua kwanza utakuwa umemiss stage.
Oh, tua kubwa ipo.
Yes.
Inaanza mwezi wa 11. Tutaanzia Dodoma, lakini washabiki wakae tayari. Hii tour huyu mtu mwenyewe ni mtu mkubwa, lakini soon
Okay. Uende nikasikia Avelina tua. Tua. Hii imekuja bana, au vipi? Okay, Abbyskilz, neno moja kwa wadau wako ambao walikumisi kwa muda mrefu katika muziki wa Bongo Flava, walimisi zile flavor zako nini, na vitu vingine kama hivyo hapo.
sauti ile ya mahaba imerudi tena.
Yenye uandishi mzuri.
Nyimbo za mapenzi imerudi tena katika sababu kutoka ukianzia Mombasa tunaingia na ndugu zangu, najua tayari ripoti Nairobi, ripoti tayari Tanzania nzima, ripoti nyimbo nzuri, najua mshaipokea, nawapenda sana Watanzania, zidini kuipokea, kuisupport.
Okay. Okay. Yeah. Okay.
Supportini muziki mzuri, tuko pamoja, tuwe makini.
Kwa ajili yenu nyinyi watu wazuri. Tumalizie basi na Avelina afu tukisign out.
Nia yao waharibu upendo, nia yao wazamishe upendo. Avelina, Avelina, mwambie Konso atulie. Avelina, Avelina, mwambie Konso atulie.